Ni ibada ya misa takatifu iliyosomwa Jumapili ya kupaa kwa Bwana Yesu Kristo. Ibada hiyo imesomwa katika kigango cha Mtakatifu Agostino kilichopo parokia ya Makere, Jimbo Katoliki la Kigoma, ambapo misa hiyo iliweza kuongozwa na Baba Padre Lucas Mashanya, paroko wa parokia ya Makere. Pia katika misa hiyo takatifu, kwaya ya Mtakatifu Francisco wa Asizi iliyopo kigangoni humo iliweza kutembelewa na kwaya ya Mtakatifu Luka ya parokia ya Makere, ambapo kwaya hiyo iliweza kuongoza misa hiyo takatifu kwa kuimba nyimbo za misa hiyo. Nasi Dambuka TV tuliweza kuungana nao katika ibada hiyo. Ungana nasi kwa ibada hii.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa katika Kristo, karibuni katika ibada hii ya misa takatifu. Leo hii tukishuhudia mchezo wa upendo wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi wanadamu ukitimilizika siku hii ya leo, hasa pale ambapo Bwana wetu Yesu Kristo anapaa kwenda mbinguni. Leo hii ikiwa ni siku 40 tangu tuanze kusherehekea sikukuu ya ufufuko wa Bwana. Leo hii Kristo anapaa kwenda mbinguni ili kwenda kupata tunzo kwa kazi njema aliyofanya kumkomboa mwanadamu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie na sisi katika maisha yetu tufuate nyayo za Bwana wetu Yesu Kristo, ili baada ya safari yetu hapa duniani tuweze kwenda mbinguni na kukutana naye huko alikotutangulia. Tukiwa na nia hiyo, tujute dhambi zetu tupate kusahihishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu na kuungamia Mungu Mwenyezi. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ee Mungu Mwenyezi, utufanye tuwe na furaha takatifu na shukrani, kwa maana kupaa kwake Kristo mwanao ni mfano wetu, na huko alikotutangulia yeye kichwa chetu, ndiko tunakotumaini kufika sisi tulio mwili wake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu kile cha Mwanzo naliandika Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, nalipokuwa amekwisha kuangazia kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi, baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai akiwatokea watu kwa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana na aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Bwana, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohane alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huo ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, Enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Neno la Bwana. Enyi watu wote, pigeni makofi, mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe, kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kugofya ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tumaini jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipofufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wale wanafunzi 11 walikwenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Neno la Bwana. Tendo hili la upendo la Mwenyezi Mungu kwetu sisi wanadamu, na hasa pale Mwenyezi Mungu mwenyewe anapomrudisha mwanaye mbinguni. Na hivi ni lazima tujiulize, ni kwa nini Bwana wetu Yesu Kristo kapaa mbinguni? Kupaa mbinguni ni ishara na ni utimilifu wa kazi yake ya ukombozi. Baada ya kazi yake analazimika kupaa kwenda mbinguni, kwa sababu hapa duniani hayakuwa makao yake stahiki ya kuendelea kukaa katika ulimwengu huu. Kwa kupaa kwake anatuthibitishia kuwa nasi tutakwenda mbinguni baada ya kazi yetu hapa duniani. Lakini tukiona sababu kubwa ya Bwana wetu Yesu Kristo kupaa mbinguni, kwanza kabisa ni kwa faida yake binafsi, lakini pia ni kwa faida yetu sisi wanadamu. Ya kwanza, Bwana wetu Yesu Kristo alipaa mbinguni, ilimbidi apae mbinguni kwa ajili ya kupata tunzo kubwa alilolifa kutokana na kazi njema aliyoifanya hapa duniani. Na ndio maana tunasoma katika kitabu cha Ufunuo kwamba mwana kondoo aliyechinjwa astahili kupokea uwezo, utajiri, hekima, nguvu na utukufu na sifa. Aliwaachia jukumu hilo la kwenda kuihubiri Injili ili fundisho lake lizidi kuenea ulimwenguni kote kwa kupitia hawa mitume. Lakini hawa mitume wasijihubiri wenyewe na wala wasibatize kwa majina yao, wabatize kwa jina la Kristo. Jina la Kristo liendelee kutawala. Na yeye akahakikishia akasema, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo pamoja na kwamba Bwana wetu Yesu Kristo amepaa kwenda mbinguni, bado anaendelea kuishi na sisi kiroho. Anaendelea kuishi na sisi kiroho. Anaendelea kuishi na sisi kiimani. Na hivi tunapotenda kazi ya Mungu tuamini kwamba basi tuko pamoja na Yesu. Yesu hajatuacha. Yesu yuko pamoja nasi. Na hivi lazima kila mmoja wetu ajibidishe kuishi katika matumaini hayo na imani hiyo. Kinyume cha hapo, unajikuta unapata matatizo ya kila namna ambayo yanakupotezea mwelekeo wako wa kiimani. Sana sana tunzo utakaolipata inawezekana kama matusi, kipigo na mengine mengi tu. Lakini tunzo la kweli tutalipata huko mbinguni, ambako ndiko Mungu Baba mwenye kustahiki atakapokuambia, njoo mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika ufalme wangu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Siku ya mwisho utakuja tena kwa utukufu wako. Roho Mtakatifu atupe nguvu ya kupigania imani na kuitunza. Kwa njia hiyo tujaliwe taji la uzima wa milele ambao ulituahidia wewe unaishi na kutawala pamoja na Mungu Baba daima na milele.
Na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Tualika sote kwenye karamu aliyoiandaa, bali tuwe na moyo safi. Ni nani kama Bwana Yesu, mfalme wa mbingu na nchi, anayetualika sote kwenye karamu aliyoiandaa, bali tuwe na moyo safi. Nitaitembea hatari ya Bwana yamini karamu yake yenye upendo na mapatano, nijipatie amani moyoni mwangu. Nitaitembea hatari ya Bwana yamini shiriki karamu yake yenye upendo na mapatano, nijipatie amani moyoni mwangu. Unilishe mwili wako, e Bwana Mwokozi wangu, nijipatie amani moyoni mwangu. Uninyeshe na damu e Yesu Mwokozi wangu, nijipatie amani moyoni mwangu. Nitaitembea hatari ya Bwana nishiriki karamu yake yenye upendo na mapatano, nijipatie amani moyoni mwangu. Nitaitembea hatari ya Bwana nishiriki karamu yake yenye upendo na mapatano, nijipatie amani moyoni mwangu. Ninakushukuru Baba Mungu wangu kwa mema unayonitendea Baba. Siku zote ninawaza jinsi gani nitalipa nini mimi kwa shukrani.